Na leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Hongera kwa kuweza kufika nyumbani kwa Bwana, na tunaendelea na somo letu la kibali. Na leo andika adui wa kibali. Wakati Mungu ananipa hii title, wakati Mungu ananiambia niendelee na kibali kisichozuilika, akaniambia wafundishe watoto wangu, nimeshaachilia kibali kwao ambacho hakuna mtu anayeweza kukizuia. Lakini kuna maadui ambao wapo, na hao maadui, nisogezee kidogo Dennis hadi hapo, wanatakiwa kuwa makini nao sana, kwa sababu kibali anakiachilia Mungu. Na nilisema Mungu anapokiachilia kibali, Mungu anakiachilia kibali ndani ya watu, watu wanaanza kukukubali na unatembea na kile kibali. Lakini kumbuka, ni Mungu ndiye aliachilia nini? Kibali. Lakini huyu Mungu ni Mungu anayetembea na kanuni. Hello? Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu anayetembea na nini? Na kanuni. Nikisema Mungu anayetembea na kanuni, maana yake una miungu mingine uliiacha kwa sababu haukukaa katika kanuni zao. Na huyu Mungu ana kanuni zake, ndio maana akaambia wana wa Israeli, ninawapeni sheria zangu. Si ndio? Amri ya kwanza inasema Amri ya pili, amri ya tatu, amri ya nne. Lakini all in all kuna amri ngapi? 10, si ndio? Na Yesu akaja akasema amri nyingine nawapeni ndio hii, ni nini? Pendaneni. Hizo zote ni sheria. Ili uweze kukaa katika huyo Mungu unatakiwa ufuate kanuni zake. Sasa Mungu anapokuwa amekiachilia kibali, Mungu anataka mahusiano na yeye. Mungu anatamani uendelee kulinda mahusiano kati ya wewe na yeye. Na kadiri ambavyo unalinda mahusiano ya Mungu na wewe, Mungu anazidi kuachilia ulinzi kwako. Mungu anazidi kukuletea watu ambao watakushika mkono. Mungu anazidi kukuletea vitu ambavyo unavitafuta, ambavyo ulikuwa unavitafuta zamani kwa nguvu sana. Mungu anaachilia favor, unavipata kwa urahisi. Ni kwa sababu gani? Mungu ameachilia kibali, lakini kibali unatakiwa ukilinde wewe, sio Mungu. Hello? Anayetakiwa kulinda kibali ni wewe. Mungu ameachilia kibali, wewe unatakiwa kukilinda kibali. Unakilindaje kibali? Ni kuongeza mahusiano kati ya Mungu na wewe. Kadiri ambavyo unazishika njia zake, kadiri ambavyo unakuwa karibu na Mungu, unatengeneza mahusiano na Mungu. Na ukitengeneza mahusiano na Mungu, ni kanuni ya kila Mungu hapa duniani. Hello? Mungu hayuko mmoja, kuna miungu mingi. Ndio maana anaitwa Almighty God, Mungu muweza, maana kuna miungu mingine mingi. Ndio maana anawaambia msiabudu miungu mingine ila mimi. Maanake kuna miungu mingi hapa duniani ambayo ipo. Kuna miungu ambayo inatengenezwa na wanadamu, wamegeuza kuwa miungu yao. Kuna miungu ambayo ukienda, nadhani ni Athene, alipoenda Paulo akakutana na ule mungu mke Diana, walikuwa wanatengeneza miungu. Kuna wengine ukienda India wanachukua ng'ombe wanaugeuza kuwa nini? Mungu wao. Unakumbuka wana Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wakaenda, Musa alipoenda kuomba akachelewa kurudi, wakachukua nini? Wakachukua pete zao wakatengeneza mungu wa nini? Wa ndama. Sisi tunakumbuka hiyo historia, eh? Kumbe unaweza ukamtengeneza mungu wako ukawa naye. Na hata wanadamu, kuna wanadamu wanaheshimiwa kama miungu. Na hata ukisoma kwenye Zaburi 82, Mungu anatuita sisi ni miungu, si ndio? Anatuita sisi ni nani? Ni Mungu akituangalia tunaona sisi ni miungu kama mingine. Na chochote ambacho unakiabudu, chochote ambacho kinachukua muda wako, chochote ambacho kinachukua akili yako, umekiweka cha kwanza, huyo ni Mungu kwako. Kwa hiyo muda mwingine inawezekana kazi yako ni Mungu tayari ameshakuwa kwako na hujijui kama huyo ni Mungu unamwabudu.
Inawezekana mume wako ni Mungu kwako na wewe hujijui kama huyo mume tayari ameshakuwa Mungu kwako, kwa sababu unampa muda, unampa kila kitu kwako, unamsikiliza, unafanya chochote kwa ajili yake. Sasa Mungu anapokiachilia kibali, anachokitaka kutoka kwetu, Mungu anataka mahusiano na yeye. Mungu anataka tutengeneze mahusiano na yeye. Na Mungu kadri tunavyotengeneza mahusiano na yeye, ulinzi unaachiliwa kwetu. Ulinzi ukiachiliwa kwetu, vyote vinavyozaliwa kutokana na kibali Mungu alichokiachilia, Mungu anakilinda yeye. Na ukitaka kujua kibali kimeondoka kwako, kibali kimeondoka kwako, vita vinaibuka ambavyo haviishi kwako. Na nitakuonyesha siku ya leo njia mojawapo ya kutaka kujua kwamba hapa siko vizuri, kibali kimeondoka. Changamoto zinakuaga ni za juu sana. Na ukianza kujua changamoto zinatokea na kila ukipambana haziishi, rudi tengeneza na Mungu. Kuna sehemu haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 9 mstari wa 4. Tuanze mstari wa 4.
Wafalme wa Kwanza 9 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, na kufanya hayo yote niliyokuamuru, na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu,
Wa 5.
ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli.
Mungu anaongea na Solomon. Anamwambia Solomon, umeomba hekima na ufahamu, Mungu akamwongezea na utajiri na heshima. Si mnakumbuka eh? Wakati Mungu anaongea na Solomon, kuna kitu Mungu anakionyesha. Niweke vizuri sauti samani. Kuna kitu Mungu anakionyesha kwa Solomon. Anamwambia Solomon, ingawa ni mtoto, umepata ufalme sio kwa sababu ya sheria, sio kwa sababu ya taratibu. Umepata ufalme kwa sababu ya favor. Kumbuka, Solomon sio mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza wa mzee Daudi alikuwa anaitwa Amnoni. Mnamkumbuka eh? Na kulikuwa kuna kaka zake wengine Solomoni kutoka kwa wake wengine. Lakini Solomoni alikuwa ni mtoto wa Besheba, si ndio? Mtoto wa mke tuseme wa nne wa mzee Daudi. Na akazaliwa na yeye, hata yeye kuna kaka yake mwingine alikuwa tayari anaenda kuapishwa, ukisoma historia. Lakini Mungu akageuza akamchagua Solomon. Kwa hiyo kwa Solomon ni favor. Unifuatilie kwa makini sana. Kwa Solomon kilikuwa ni kibali ambacho Mungu amekiachilia kwa Solomon, kwa sababu kikawaida hakutakiwa kukaa kwenye kiti cha kifalme kwa sababu ana kaka zake ambao wako mbele. Lakini kwa sababu Mungu amechagua Solomon awe mfalme, Mungu anawapangua wengine na kumpa favor yule asiyefaa. Siku zote kibali lazima kikutofautishe. Siku zote kibali lazima kikupe nafasi ambayo haustahili. Ukiona unapata kitu unachokistahili, hakuna kibali hapo. Hello? Yaani ukiona kuna kitu umeshakikamata tayari, hauhitaji kibali. Kwa mfano kula mchana wewe kwako huhitaji favor ya Mungu. Umeshavuka hiyo level, si ndio? Lakini ikitokea leo umechaguliwa kuwa waziri mkuu, tutasema that is favor. Kwa sababu ni kitu usichokistahili. Umefanya nini? Umestahilishwa. Aliachilia ni Mungu, sio mwanadamu. Kikawaida haustahili. Kwa hiyo kwa Solomoni Hakuwa na akili zake wala nguvu zake. Alikuwa ni mdogo, alikuwa hastahili, lakini Mungu akamstahilisha. Lakini wakati anampa, sikiliza maneno ambayo Mungu anamwambia. Anamwambia hivi Solomon, na wewe Solomon, ukienda mbele zangu ukiwa mfalme kama alivyokwenda Daudi baba yako. Anamwambia kitu cha kwanza, katika ukamilifu wa nini? Wa moyo. Pigia mstari, ukamilifu wa moyo. Kitu cha kwanza Mungu anaanza kumwambia Solomon, anamwambia Solomon kuwa makini na nini? Na moyo. Solomon, baba yako aliupendezesha moyo wangu, ndio maana aliweza kukaa mbele zangu, ndio maana aliweza kukaa kwenye kiti cha kifalme. Kitu cha kwanza Mungu anapoachilia kibali katika maisha yako, linda sana moyo wako kuliko kitu kingine chote ambacho unatakiwa kukilinda. Kwa sababu katika moyo ndipo yanapotoka, ndipo chemchemi za nini? Za uzima zilipo. Maana yake ndipo yanapotoka mawazo mazuri, ndipo yanapotoka mawazo mabaya. Na siku zote ukipata nafasi, kitu cha kwanza kinachoanza kupigwa ni moyo. Nataka nikwambie, utaanza kujiona kwamba ulistahili kupata nafasi. Utaanza kuona kwamba ni kwa sababu ya masters yako au PhD yako ndio maana umepata nafasi. Unaanza kumsahau Mungu, moyo unaanza kukuletea mawazo kwamba hakuwa Mungu, zilikuwa ni juhudi zako. Kitu cha kwanza Mungu anamwambia hivi, tembea katika ukamilifu, the integrity of the heart. Ukamilifu wa nini? Wa moyo. Kuwa mkamilifu. Yaani maana yake hakikisha moyo haukuendeshi ila wewe unauendesha moyo. Hakikisha mawazo yako hayaamuliwi na hisia kutoka kwenye moyo. Kwa sababu kazi mojawapo ya moyo ni kukuletea nini? Hisia. Na ndio maana tulikuwa tushai kupendaga magirlfriend zetu wa kwanza au boyfriend wako wa kwanza. Ulikuwa unaona ukiachana naye kama unakufa, si ndio? Msijifanye hamjawahi kupenda au kupendwa. Wale ambao tuliachana na magirlfriend wetu tukawa tunaumia moyo, tunyoshe mkono. Wanaume wanyoshagi. Wanaume wanaliaga ndani. Uzuri kuna wengine alimpenda huyo huyo akamuoa. Sasa sisi wengine umetoka kwa huyo umeingia na sijui kwa nini maumivu yanatoka kwenye hivi. Kuna mahusiano gani ya hisia na moyo? Kuna kipindi nilikuwa naumwa mpaka nasikia kabisa moyo unadondoka hivi. Kuna marehemu rafiki yangu nikamwambia, aise kaka, hebu nisaidie, moyo unauma. Unaambia wewe jini, hivi kweli wewe jini kupende? Kipindi niko nimeweza chuo sina kazi, nauza t-shirt mtaani. Ukiniona nina vumbi mpaka kwenye ugoko. Penzira anajua nilikuwa nauza t-shirt, fanya ameandikwa this is my year. Brand hiyo. Sasa kipindi hiko sina mwelekeo. Umempata Sister Du mmoja balaa. Akamwambia kwa hiyo ji tutasomesha watoto kwa kuuza t-shirt. Kuna misemo unajua ukiongea kwa mtu hawezi kuisahau. Mmoja wapo ni niliuliza hivi, tutaishi kwa kuuza nini? Mimi misiba yangu, sherehe zangu, nikisikia kuna msiba naenda kuomba tenda ya t-shirt. Na sasa ndo girlfriend wako akamwambia baba, yani kweli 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 baby, tusomeshe watoto kwa nini? Anaziona zile shilingi mbili mbili nazo dunduliza dunduliza zile, tulipe international school. Aliona kabisa huyo jamaa ananichezea. Na wewe ndo umependa. Hakuna sehemu nyingine. Siku akikuacha. Nawaambia watu wanasemaga unakosaga usingizi usiku, mimi nishakukosa wiki nzima. Kumbe haya mambo yapo duniani bwana. Wewe kama hajakukuta huwezi jua watu wanayopitia. Ndio maana wakija wanangu ambia baba nimeumia, namuelewa. Kwa sababu na mimi nishafanya nini? Nishakuumiaga. Mungu muda mwingine anatupitisha tuje mtu akija analia tunajua tunampoza. Kuna rafiki yangu mmoja simtaji, mtumishi wa Mungu mkubwa, yeye akaumizwa bwana. Mimi sasa nishakuwa master. Uje ukiumizwa mara ya kwanza mara ya pili, umekomaa. Sasa yeye hakuwahi ku experience ya mambo, ni mtumishi wa Mungu ameokoka, anafaa kwa rafiki yangu.
Siku anakuja analia. Sijawahi kumuonaga kwenye maombi akilia kiasi kile. Ila kwa girlfriend analia. Akaja ambia, "Ji, nimeachwa." Kaambia umeachwa? Na nani? Na yule pale yule shemeji yako fulani. Nikamwambia ndio nakuuliza, nikamwambia mtwende. Nikamchukua tukaingia, nakumbuka tuenda Mlimani City. Nikamwambia mchague unachokitaka. Akachagua t-shirt moja imeandikwa you are my nini? The super agent sijui. You are my agent. Nikamwambia mchukua hiyo. Tukavaa sare. You are my agent. Nikamwambia from today I'm your agent. Chochote kikitokea nitakuwepo kukupambania. Lakini kikubwa, moyo ukiwa disturbed, kuna aina ya mawazo yanaweza katokea. Na ndio maana wanaojinyonga sio kwamba hawana akili, walishindwa kuukalisha moyo na kusemesha moyo. Zilipoinuka hisia, kuna mawazo mabaya, mabaya yalikuja kwao. Imagine mtu anaweza akajinyonga kwa sababu ya mapenzi. Imagine mtu anaweza last week nisikia, is that last week or last year? Kuna mtoto amefeli darasa la 7 la form 4 akaamua kujinyonga. Si mnaijua hiyo story? Ukiona hivyo usione kawaida, moyo umekuwa disturbed. Ndio maana Mungu anamwambia ukitembea katika ukamilifu wa nini? Na ndio maana Biblia inatuambia hivi, linda katika vitu unavyotakiwa kulinda sio pesa. Linda nini? Moyo. Kwa sababu moyo ukiharibiwa hakuna kitu kinachoweza kwenda kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza Mungu anachomwambia Solomoni, anasema utembee katika ukamilifu wa moyo. Anasema na kwa adili kufanya yoyote niliyokuamuru. Nasema na kuzishika, piga mstari. Na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu. Kitu cha pili, kuzishika sheria za Mungu. Anamwambia Solomon, nimeachilia kibali kwako, umepata nafasi ya kifalme, umekuwa mfalme. Kitu cha kwanza, be careful na moyo. Kitu cha pili, hakikisha unatembea katika sheria zangu. Ili moyo uweze kukusikiliza, lazima moyo tuulishe. You must feed your heart the word of God. Ulazimishe moyo wako kupokea sheria za Mungu, ili chochote kinachotoka ndani ya moyo kitoke kitu cha kimungu. Sasa angalia, moyo unahitaji kula, moyo unahitaji kushiba. Kuanzia asubuhi mpaka asubuhi unaulisha nini moyo wako? Kile unachokilisha ndicho ambacho kitatoka. Ukilisha wivu moyo wako, kila siku unaonea watu wivu, kila siku unaonea watu wivu. Ninataka nikuambie hata wewe utakuwa ni product ya wivu. Ukilisha hasira moyo wako, hata wewe utakuwa na hasira. Ukilisha upendo, hata wewe utakuwa na upendo. Kwa hiyo ukilisha neno la Mungu moyo wako, ukilisha chakula, sheria za Mungu kwenye moyo wako, moyo wako utaanza kutoa vitu vya kimungu. Kwa sababu kitu kimojawapo unachokisoma, unachokiangalia, moyo unapokea. Na ndio maana unaweza ukasoma kitu kikakujenga, ama ukakisoma kitu kikakubomoa. Unaweza ukawa na rafiki akakujenga, unaweza ukawa na rafiki akakubomoa. Moyo unapokea, unalishwa. Mungu anasema hivi, shika sheria zangu. Linda moyo wako, lakini shika sheria zangu. Vitu vikubwa viwili ambavyo vinaweza vikakuondoa kwenye kibali ambacho Mungu amekiandaa ni viwili tu mwanangu. Kitu cha kwanza, usipotembea, moyo wako usipokuwa katika ukamilifu, kinaweza kikaondoa kibali ambacho Mungu amekupatia. Kitu cha pili, usipotembea katika sheria za Mungu. Ili uweze kuwin, kibali chako kiendelea kukaa, kibali ambacho Mungu amekiachilia kwenye nafasi ambayo unayo, uendelee kuwa nacho, hakikisha unashika sheria za Mungu. Hakikisha unakuwa mkamilifu kwa Mungu. Hakikisha moyo wako hauwi disturbed na kitu kingine, ila unameza sheria za Mungu. Unamtafakari Mungu, anasema na kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Imagine, maana yake anasema hivi, na sheria zangu zisiondoke. Anasema tafakari usiku na mchana. Maana yake nini? Jaza moyo wako. Ukiongea neno, unaongea neno la Mungu. Ukiongea neno, unaongea neno la upendo.
Chochote unachokiongea moyo unacheua kwa sababu umetafakari, umejaza. Na ndio maana mtu ambaye anasoma, sio alienda shule, anayesoma, aliyejizoesha kusoma, aliyejizoesha kutafuta maarifa, akiongea unajua huyu mtu ana kitu kichwani. Na mtu ambaye hana maarifa akiongea unajua kabisa huyu ni malizia. Anaendelea anasema hivi, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele. Ndipo nitakapokifanya, ndipo nitakachofanya kibali chako, ndipo nitakapokifanya kiti cha ufalme wako uimarike milele. Maanake kibali chako Mungu ataweza kukiimarisha kama tu umetembea katika nini? Sheria zake. You will come to see. Napotaka nikupeleke na kutengenezea msingi. Anasema hivi, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako nikisema hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Mstari wa 6 anasema bali mkigairi. Weka mstari hiyo. Ukienda tofauti na nini? Na nini? Na sheria zangu, si ndio? Mkaacha kunifuata ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu. Piga mstari. Msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, hata tena mkienda na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Anasema basi nitawakatilia Israeli mbali na nchi niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaitupilia mbali, na macho yangu na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote. Mungu anasema hivi, msipokaa katika sheria zangu, kibali nilichokiachilia kwako Solomon, favor niliyoachilia kwako na Israeli, sitaiangalia, nitaiondoa. Kwa hiyo maana yake kuna vita nyingine unashindana nayo sio ya adui, ni ya Mungu na wewe, kwa sababu Mungu alipokiachilia kibali kuna kitu alikuwa na demand kutoka kwako. Mungu alitaka utembee katika ukamilifu wake. Mungu alitaka ushike sheria zake. Mungu alitaka uwe na mahusiano na yeye. Kwa hiyo kuna muda tunaharibu wenyewe vibali ni kwa sababu hatujatembea katika sheria za Mungu. Anamwambia Solomon hivi, ukigairi ukaacha kunishika sheria zangu na amri zangu, anasema hivi, nitawakatilia mbali. Manake nitawaondoa. Ufalme ambao uko juu yako nitauondoa. Kazi ambayo iko juu yako nitaiondoa. Favor ambayo iko juu yako nitaiondoa. Unashangaa ulikuwa unapendwa sana, alafu ukawa na favor kubwa sana, safari haziishi, yani kila mtu anatamani kufanya kazi na wewe. Alafu wakati unapandishwa sana, mahusiano yako na Mungu yakapungua. Mahusiano yako na Mungu yalipopungua, haukuomba tena, haukuwa mkamilifu kwa Mungu. Sikiza, mahusiano na Mungu sio kuomba tu. Halo? Mahusiano na Mungu sio kuja kanisani tu. Yaani Mungu anajua kwamba kuna Jumapili unatakiwa kuwa kanisani, lakini unampa Mungu muda kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ambayo hutakiwi kuja kanisani. Mungu anajua kabisa kuna siku utasafiri, hautakuwa katika ibada. Mahusiano yako na Mungu yasijengwe kwa sababu unakuja. Unawezekana ukawa unakuja Jumapili lakini yet hauna mahusiano na Mungu. Inawezekana ukawa unatoa sadaka and yet hauna mahusiano na nani? Na Mungu. Mungu anataka kila taratibu yake, kila sheria yake uishike inavyotakiwa kushikwa. Kila alichokiamuru Mungu kifanye. Mungu anamwambia Solomon, Solomon, shika sheria zangu. Shika sheria zangu. Sikiliza, ukiangalia Solomon na baba yake, baba yake alifanya sana dhambi kuliko Solomon. Solomon hakutenda dhambi kubwa kama nani? Baba yake. Hata mfalme Sauli hakutenda dhambi nyingi kama Daudi, lakini Mungu anasema ndiye mtu pekee aliupendezesha nini? Moyo wake. Maanake kuna level Daudi alimjua Mungu, hata kama akimkosea alikuwa anajua namna gani ya kurudi kwa Mungu. Inawezekana hautendi dhambi, lakini ukitenda dhambi hiyo moja haukumbuki kumwomba Mungu msamaha. Kuna muda unajihesabia haki sehemu ambapo hutaki kujihesabia haki.
Kuna muda unaona wengine ni wadhambi, wewe unajiona mtakatifu. Hiko kitendo umevunja sheria za nani? Za Mungu. Inawezekana hauibi, haufanyi dhambi yote kubwa, lakini mawazo yako ni mawazo mabaya juu ya watu. Hautamani wengine wasogee, unatamani wewe ndio usogee. Hautamani wengine waweze kufanya vizuri, unatamani wewe ufanye vizuri. Chochote ambacho kinaondoa mahusiano yako na Mungu, ndio maana tunatakiwa kuwa watu wa toba kila dakika. Kilichomuokoa Daudi ni kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa toba. Daudi akijua amekosea sasa hivi haisubiri kesho, anaanza kuomba sasa hivi. Kuna muda anavaa magunia, analala chini siku 7, hali kitu chochote. Mnakumbuka eh? Alipoletewa neno kuhusu kutembea na Bathsheba mke wa nani, wa Uria. Si mnakumbuka historia? Na Mungu akamuua yule mtoto wa kwanza. Akavaa nini? Magunia, akaacha kula, anaomba toba, anaomba rehema. Kila sehemu Daudi alipokuwa anakosea, kitu cha kwanza alikuwa anatengeneza na Mungu. Swali la kujiuliza, na ndio maana Mungu anasema hivi, nitakiimarisha kiti cha ufalme kama nilivyomwapia Daudi baba yako. Yule yule aliyekuwa anatenda dhambi, lakini Mungu anarifaa kwake, ni kwa sababu moyo wake ulikuwa umeambatana na Mungu kuliko kitu kingine. Katika vitu ambavyo unatakiwa kufanya na kutembea navyo mwaka huu, kuwa mtu wa toba kila siku. Unataka Mungu aendelee kuachilia kibali kwako, hakikisha kila siku unakuwa mtu wa toba. Usijihesabie haki ukasema mimi ni bora kuliko wengine. Jana sijaomba lakini sijatenda dhambi yoyote. Sikiliza, kuna dhambi za mawazo zinazokujaga. Kuna dhambi za hisia zinakujaga. Huwezi kuzuia na moyo unachafuliwa. Mwambie Mungu nisamee. Leo sijaanza siku, naomba nisamee. Mungu anamwambia Solomon. Anamwambia ukizishika sheria zangu na amri zangu, ukizishika nitafanya kila unachokitaka kufanya. Lakini kama hujazishika, nitakukatilia mbali na nchi hii niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaitupilia mbali kabisa. Mungu anaongea na Solomon, na Mungu alimtokea mara mbili Solomon, anaongea naye mara mbili, anaongea naye. Sikiza mwambie, kibali ambacho Mungu amekiachia mwaka huu kwako haimaanishi shetani hayupo. Shetani yupo na anakiwinda kibali ambacho Mungu ameachilia kwako. Na njia pekee nimekuambia ni ngapi? Mbili. Linda nini? Moyo. Tembea katika nini? Sheria za Mungu. Ukiona shoga yako anakuletea umbea umbea, ishia hapo hapo, nenda. Kwa sababu unachokilinda ni nini? Ni moyo. Adui alipomuona Solomon amefanikiwa, kuna kipindi Solomon akajisahau. Akajua kwamba ni akili zake, ni uweza wake. Kuna tabia Solomon akaanza kuitengeneza. Tabia ambayo Solomon alikuwa anaitengeneza ilianza kufungua mlango katika moyo wake. Na adui anachokitaka ni kupata nafasi kwenye moyo wako. Akipata nafasi kwenye moyo wako, kitu atakachokifanya kwenye moyo wako, anaondoa kitu kinachoitwa kiasi. Akiondoa kitu kinachoitwa kiasi, chochote utakachokuwa unakifanya kitakuwa kinaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kitu kimoja hapo ambacho tunatakiwa tuwe nacho wa Kristo ni kuwa na nini? Kiasi. Usipokuwa na kiasi utamtenda Mungu dhambi. Wakati shetani anataka kumwataki Yesu, kitu alichokifanya Biblia inasema hivi, na shetani akampa, akaingia kwenye moyo wa nani? Wa Yuda. Yuda akawa na moyo wa shetani. Shetani akauataki moyo wa Yuda. Kwa nini aliuataki moyo wa Yuda? Alipoingia katika moyo wa Yuda, akaanza kumpa Yuda mawazo ya kutamani fedha. Kiwango ambacho Yuda alikuwa anacho akaanza kukiona ni kiwango kidogo, akatamani hela nyingi zaidi. Anaipata wapi hela nyingi zaidi? Wale jamaa wakatangaza dawa, wakasema yeyote atakayemleta Yesu tutampa kiwango hiki cha fedha. Manake kiasi ndani ya Yuda kikaondolewa. Be careful na tamaa zitakazoanza kuja katika mwaka huu kwenye maisha yako. Zinaweza zikawa ni mlango adui anaingia kukuondoa kwenye kibali chako. Unapata mshahara wa milioni 2, kuna dili imekuja la bilioni 1. Unasema hapa bwana, tuko wawili tu, hakuna atakayetuona. Be careful.
na tamaa inayozaliwa. Biblia inasema hivi kwenye mlango wa 11, Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa kwanza.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Waamoni na wa Edomu na wa Ashdodi na Wahiti.
Hapo hapo angalia kitu ambacho shetani alianza kuwa nacho. Biblia inasema hivi, Solomon alipokaa kwenye kiti, alipokuwa ni kijana sasa, amekaa kwenye nafasi ambayo amepewa, kibali kiliachiliwa, na ana nguvu za Mungu, anamsikia Mungu, ametoa masadaka. Hakunaga mfalme alitoa sadaka nyingi kama Solomon. Alikuwa anatoa sadaka mpaka Biblia inasema hivi, na sadaka alizotoa Solomon zilikuwa hazina nini? Hazina idadi. Hakuna mfalme alitoaga sadaka ambazo hadi Biblia ina recognize hazikuwa na nini? Na idadi. Kumbe sadaka zako pia sio sababu ya kuwa karibu na Mungu, ila moyo ni kitu pekee cha kuwa karibu na Mungu. Biblia inasema hivi, Mfalme Suleiman akawapenda wanawake. Kupenda wanawake haikuwa shida. Ila kinaongeza kitu kingine, akawapenda wanawake. Kuoa haikuwa tatizo, ila Solomon kiasi kiliondoka kwake. Adui akitaka kukuattack anaenda kwenye kitu ambacho ni tamaa yako, alafu anaiongeza ile tamaa. Narudia tena. Nadhani last week nilifundisha Adui anatujaribu, anakuja, mjaribu anakuja kwenye tamaa ambayo tunayo. Nikasema Yesu hakuletewa wanawake alipokuwa amefunga. Yesu aliletewa nini? Msosi. Ni kwa sababu Yesu anapenda nini? Msosi. Na ndio maana Mafarisayo wakasema, wakamwambia we mlafi. Kwa nini hawakusema we mzinzi au we mpenda wanawake? Halikuwa jaribu la Yesu. Kwa hiyo unapoona Biblia inasema na Sulemani akawapenda wanawake wengi, maana yake hiko kitu kiko ndani ya Solomon. Na Solomon ukimwangalia sio kitu ambacho kilikuwa kwake, ni kitu ambacho kilikuwa kwenye familia yao. Kupenda wanawake haikuanzia kwake, ilianzia kwa baba yake. Haikuishia kwa babake, nenda kwa kaka zake. Amnon anampenda dada yake aliyezaliwa na babake, anaitwa nani? Tamari. Si mnakumbuka historia? Mpaka akambaka Tamari. Haikuishia hapo, Absalom akatembea na wake za baba yake. Tunasoma Biblia. Haikuishia hapo, baba yake mwenyewe Mzee Daudi. Yaani hadi binti Mikali aliolewaga na mtu mwingine. Daudi alipoingia kwenye ufalme akamtuma jamaa mmoja, akamwambia, alimuomba kitu fulani, akamwambia unakitaka hiko kitu, kanifuatie Mikali aliolewa na jamaa fulani kwenye nchi fulani, ukiniletea Mikali nitakupa unachokitaka. Yaani mfalme ana wake zingine, akamkumbuka mke wake wa kwanza anaitwa Mikali, alishaolewa, ana familia huko aliko, akamtaka arudishwe. Huyo ndo Daudi huyo. Sikiliza, kuna sitaki kuingia huko, lakini nataka nikwambie, Mungu akinipa neema, sio dhambi. Kuna vitu sio dhambi, ila kuna vitu ni mitego ambayo ipo kwenye familia yetu. Na ukishajua katika familia yetu kuna mtego wa aina fulani, hakikisha unapambana nao. Usipoweza kushinda huo mtego, wewe utaanguka. Na nataka nikwambie, na watoto wako wataangukia kwenye mtego ule ule. Inawezekana wasianguke kama wewe, lakini ukifuatilia wataanguka. Kuna watu ulevi ni sehemu ya familia yao. Ukifuatilia baba yake alifukuzwaga kazi au alishindwa kukaa kwenye nafasi, ni kwa sababu baba alikuwa mlevi. Ukifuatilia babu wa babu ni ulevi, na mtoto naye anashindana na ulevi. Nataka nikwambie, adui atakapokuja kutumia mlango, hatatumia mlango mwingine, atautumia mlango wako wa ulevi. Haujawahi kuwa mlevi, ghafla utaanza kushangaa ni nani ni mlevi. Biblia inasema hivi, Solomon hakuwa na historia ya kupenda wanawake. Lakini kibali kilipotokea akakaa kwenye nafasi, ghafla Solomon akaanza kupenda wanawake. Inakuwaje hakuaga na hii tabia alafu ghafla inakuja? Sikiliza, tabia haijagi kama hujapata nafasi. Tabia yako unaweza kusema mimi sipendi sigara, mimi sio mwizi, ni kwa sababu haujapewa nafasi. Siku ukipewa nafasi, tabia ya asili ina kawaida ya kuja juu. Inakujaje juu? Kwa sababu inataka kukuondolea nafasi. Inataka ugombane na Mungu, usitembee katika sheria zake. Kitu ambacho Solomon alifeli, Mungu alikuwa anajua. Yaani Mungu anajua kabisa kwamba kuna hiki kitu kiko ndani yao na kinatakiwa kitumike katika upande mzuri, sio upande mbaya. Kwa sababu unaweza kujiuliza kwa nini Mungu ameweka ndani yetu. Sikiza, Mungu ameweka kitu ndani yetu kitumike katika uzuri na sio katika ubaya. Solomon kuwa na roho ya kupenda sio mbaya, lakini adui aligeuza asipende kazi, apende wanawake. Na adui anachokifanya, anaongeza tamaa ndani yako mara 1000. Unaweza kujiuliza Solomon inakuwaje anaweza kaoa wake 700? Alafu Biblia ukisoma mstari wa pili anasema watoto wote 700 aliowaoa, mabinti zote walikuwa ni mabinti wa kifalme. Yaani mfalme anajua Solomon ana miaka ana wake 500, lakini mfalme yuko tayari kumpa tena mtoto wake. Adui anachokuweka, anakuwekea influence kwenye tamaa yako. Unashangaa watu wa design yako wanakupenda kuliko watu wengine. Usiseme ni favor, ni mtego adui anataka kuondoa kwenye nafasi. Biblia inasema hivi, Solomon akaoa wanawake wengi na sio wengi. Biblia inasema hivi, akaoa na wanawake wageni. Pigia neno mstari wageni. Alafu hao wageni wakaanza kutajwa. Biblia inasema hivi, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na Waamoni na Waedoni na Wasidoni na Wahiti. Mstari wa pili, na mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watageuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Kuna Mungu anaposema achana na mtu fulani, sio kwa sababu Mungu anamwonea wivu. Mungu anaona kiwango chako cha nguvu za Mungu na kiwango chake cha nguvu za giza. Huyu jamaa nguvu zake za giza ni kubwa kuliko kiwango chako. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa ukiambatana naye mwanae kuna muda atakuangusha tu. Ngoja nikwambie, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Musa alipoachana na Sipora, Musa alimuoa mwanamke ambaye Mungu aliwaambia msioe haya mataifa, si ndio? Mungu alimuoa mwanamke wa Kikushi. Nani? Musa alimuoa mwanamke wa Kikushi. Lakini dada zake Miriam na Haruni walipoenda kinyume na kaka yao, Mungu aliwapiga kwa kumsema vibaya nani? Musa, kwa sababu ameoa mke wa Kikushi. Mungu akiangalia spirit ya Musa ina uwezo wa kushindana na spirit za mwanamke wa Kikushi, haikuwa tatizo kuoa. Lakini Mungu akiwaangalia wana wa Israeli hawana nguvu ya kusema wataoa mataifa mengine alafu wale mataifa wasiwageuze moyo. Si kama naeleweka. Kuna mtu mwingine akienda kula baa lazima anywe, lazima atende dhambi. Na kuna mtu mwingine akienda kula haina tatizo. Sikiza, usijilinganishe kusema mimi nimeokoka kwa hiyo nina nguvu nikaenda kila sehemu. Sikiza, sio kila sehemu ya kwenda, kwa sababu nguvu yako na nguvu zao, nguvu yako ya kiroho ni ndogo, itakugeuza moyo wako. Kuna aina ya maongezi Mungu akiangalia kiroho chako ni kidogo, ukisikiliza aina hiyo ya maongezi ni rahisi moyo wako ukageuzwa ukamtenda Mungu dhambi. Lakini kuna mwingine hata watukane siku nzima haina shida kwake. Biblia inasema hivi, wakamwita Yesu yule anayekaa na walipa kodi, anayekaa na watenda dhambi, anayekaa na walevi, anayekaa na malaya. Humwoni Yesu malaya wakimgeuza, humwoni Yesu walevi wakimgeuza. Ila kuna watu wanakatazwa. Ole wako, kwa sababu nguvu yako ya kiroho ni ndogo ndani yako. Mungu anapoambia msiwaoe wa Moabu, msiwaoe wa Sidoni, msioe mataifa wa Hiti. Kuna mataifa Mungu anamkataza Solomoni, na mataifa hayo hayo Solomoni akaoa. Ngoja nikwambie, Solomon kuna level alifika kwa sababu ya Ya wisdom ambayo anayo, alikuwa anajua kwamba na nguvu za Mungu anaweza kushindana na miungu mingine. Sikiza, nguvu yako ya Mungu kuna sehemu unaweza ukapigwa na Yesu, endi yetu na Yesu. Si kama naeleweka? Ukiona sehemu kuna hatari na unaona utatumbukia, swala sio kukaa hapo na kuomba, swala ni kukimbia. Ukiona kwamba kadri ninavyokaa na mtu fulani, mahusiano yangu na Mungu yanazidi kupungua, achana na huyo mtu. Biblia inasema hivi, kama mkono utasababisha usiingie mbinguni, ni bora nini? Ukate. Kama ni jicho bora uling'oe. Kuna mazingira ukianza kuona unapokaa kuna hatari ya kudondoka, nataka nikwambie kimbia. Mungu anamwambia hivi Solomon, nilikwambia msioe mataifa. Biblia inasema hivi, Solomon akaoa mataifa hayo, na sio tu kuoa, akaoa wengi, akapita kiasi. Chochote unachokifanya usipokuwa na kiasi kinakupelekea katika uharibifu. Chochote. Sikiza, hata ibada tusipokuwa na kiasi, tukasema saa 6:30 ama saa 7 tumalize, tukawa tunaenda mpaka saa 5 usiku, kuna mlango adui anaweza kutumia. Kuna watu mtajazwa nguvu za Mungu hapa, lakini ndoa itakufa. Kwa sababu mume hawezi kukusubiria mpaka saa 5 usiku, yeye ndo apikie watoto, yeye ndo awaogeshe. Unarudi mama unasema nimetoka kwenye maombi, alafu unamkuta baba ameshalala. Baba ndo amekupikia. Na kesho tena. Chochote hata kama ni cha kimungu kisipokuwa na kiasi, adui anakitumia kama mlango. Sikiza, tunatakiwa kuomba kwa kiasi. Tunatakiwa kufunga kwa kiasi. Tunatakiwa kufanya kazi kwa kiasi. Tunatakiwa kufurahi kwa kiasi. Otherwise, tusipokuwa na speed limit kwenye kila tunachokifanya, tunaondolewa. Hebu ngoja tuangalie kwenye kiasi. Timotheo wa pili 4:5.
Timotheo wa pili 4:5. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Hapo hapo. Bali wewe, sema bali mimi niwe na kiasi katika mambo yote.
Bali mimi niwe na kiasi yote.
Biblia inasema hivi, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Sikiza, Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo, nina experience na huduma. Lakini mwanangu, kuna jambo nataka nikushauri, kuwa na kiasi. Sikiza, kuwa na kiasi katika kuvaa. Usipokuwa makini, mshahara wako wote utakuwa unanunua nguo kila mwezi. Na katika kununua nguo katika kila mwezi, adui atatumia, kwa sababu hauna kiasi katika kujicontrol kununua nguo. Hapo hapo adui ataleta uharibifu, kwa sababu anajua hauna nini? Kiasi. Kuwa kiasi katika kuwasaidia watu. Kuna watu wanawasaidiaga watu mpaka wao wanakopa kuwasaidia watu. Sikiza, msaada ni mzuri, lakini uwe na kipimo. Usitoe hela yako ya ada ya watoto kuwasaidia watu. Usitoe hela yako ya chakula ndani kuwasaidia watu. Anasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Level ya kuipenda nafsi yako ndio inatakiwa kuwa level ya kuwapenda wengine. Kuna mtu anachukua advance salary kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sikiza, hiko sio kiasi. Bali muwe na kiasi katika mambo yote. Kuna watu kuanzia Januari mpaka Januari, Januari mpaka Januari wanafunga. Huko sio kiasi. Yaani unafunga kuliko Yesu. Alafu tukija okay, kufunga sio issue. Tunataka kuja kuona matokeo. Kuna watu Kenya walifungaga. Unaambiwa unafunga mpaka umuone Yesu. Na kweli walimuona Yesu. Hatuko nao duniani. Sikiza, maisha duniani ni mazuri. Huko tunapoenda tuyajue. Tunataka tuenjoy haya tunayoyaona. Mengine tunaamini kwa imani. Hakuna aliyeenda akarudi akatuhadisia mbinguni kukoje. Usitake kuwa na kujitafutia tiketi ya kwenda mbinguni wakati Mungu hajakuita.
Kila jambo Paulo anamwambia Timotheo, bali uwe na kiasi katika mambo yote. Sikiza, kumtafuta kwako Mungu kusiwe sababu ya ndoa yako kuvunjika. Halo? Halo? Narudia tena. Kumtafuta kwako Mungu kusiwe sababu ya familia yako kuvunjika. Kumtafuta kwako Mungu kusiwe sababu ya watoto wako kumchukia Mungu wako. Ushawahi kuonaga kuna Mungu unampenda wewe, watoto wako hawampendi? Wangapi wana hiyo experience? Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawapati muda na wewe. Wageni wakija, chumba cha watoto ndo kinakuwa chumba cha nani? Cha wageni. Mpaka watoto wakiwaona wageni wanawachukia. Na baba, neno naambia watoto ni kwamba Mungu anatubariki kwa kuhifadhi wageni. Sikiliza, ulijenga nyumba sio ya wageni. Ulijenga nyumba kwa ajili ya watoto na familia yako. Wageni wakija nyumba imejaa, katafutie guest walale ili watoto waipende nyumba ya baba yao. Otherwise watoto watamchukia Mungu ambaye unasema unampenda. Ni kwa sababu baba ulishindwa kuwa na kiasi cha kuwahifadhili wageni. Paulo anamwambia Timotheo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Mlango mkubwa adui anaotumia kwa sisi wa Kristo kutuondoa kwenye nafasi ni kutuondolea kitu kinachoitwa kiasi. Sikiza nikwambie, hata kula unatakiwa kula kwa kiasi. Otherwise utakuwa una nguvu ya Mungu ndani lakini mwili ni dhaifu. Ni kwa sababu ulishindwa kucontrol namna ya kula sukari, sukari ikainuka. Ulishindwa kucontrol mwili wako namna ya kula vyakula vizuri ambavyo ni health food, ukawa unakula kula ovyo, mwili ukawa mkubwa, pressure ikawa kubwa. Kitu cha kimungu hakiwezi kufanya kazi ndani yako. Muda wa kulala, hakikisha unalala muda ambao nguvu mwili kesho yake utapata nguvu. Narudia tena, kufunga ni kuzuri kutuongezea nguvu, lakini kuwa na kiasi. Kuomba ni kuzuri, lakini hakikisha unaomba kwa kiasi. Hakikisha una balance kila kitu, kwa sababu kama hauna kiasi, adui atainuka ndani yako bila kumuona. Biblia inasema Solomon alipooa wanawake wengi, aliposhindwa kuwa na kiasi kupitia kuoa. Sikiliza, hakuzini. Narudia tena, Solomon hajafanya nini? Huwezi kukuta popote Solomon amezini. Zamani kuoa wanawake ilikuwa ni kawaida. Ndio maana Solomon haitwi mzinzi, hakuzini. Solomon kupitia kuoa kihalali, adui naye akapita humo humo katika uhalali. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kitu kizuri and yet adui akapita katika hiko kitu kizuri kwa sababu ulikosa. Timotheo pili hapo hapo 1:7 anasema hivi, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Sikiza, kuna roho Mungu anazotupa na mojawapo kuwa na kiasi. Paulo anamwambia Timotheo, usiwe mwoga, usiwe mwoga, ila uwe na nguvu na upendo. Ila nguvu na upendo kusipokuwa na kiasi, nguvu yako itatumika vibaya, upendo wako utatumika vibaya, alafu utamwasi Mungu. Nitaka kurudia tena, adui mojawapo, adui nisema akuondoe kwenye nafasi, moyo, njia za Mungu. Moyo wako uwe na kiasi. Chochote unachokifanya uwe na kiasi. Napenda alivyokuwa anawaandikia Wakorinto, Paulo anawaambia Wakorinto wa kwanza 17:5. Tufungue wote, napependa hapa. Wakorinto wa kwanza 7:5.
Wakorinto wa kwanza 7:5 anasema, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Sikiza. Anaongea kuhusu wanandoa. Anasema msinini? Wanandoa tupo. Wanandoa.
Yes.
Kama wewe sio mwanandoa ziba masikio. Okay, anasema msinyimane ijapokuwa mmepatana kwa nini? Kwa muda.
Ili mpate muda wa kufanya nini? Biblia inasema neno fasting and praying. Alafu anaendelea tena, ili adui asipate namna yoyote ya kuwajaribu, na kwa kutokuwa na kiasi. Chochote kinachozidi kawaida, chochote kinachozidi kawaida, adui anaingia. Chochote kinachozidi kawaida. Nasikiza nikwambie, na pia usipofanya inavyotakiwa adui anaingia. Ndio maana Biblia anasema, Paulo anamwambia Wakorintho, msinyimane. Kwa sababu katika kunyimana, ingawa ni wanandoa, huyu mmoja anaweza katoka nje. Alafu akitoka nje ataleta maroho ambayo yatakuwa taki yataharibu kitu kizuri cha kimungu. Anasema chochote ambacho mnakifanya, angalia kila jambo liende katika utaratibu. Kila jambo liende sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kila jambo wekeni staha. Kila jambo wekeni kiasi. Otherwise adui anaweza akatumia mlango mmoja kuleta uharibifu mkubwa kwenye maisha yenu. Na adui akiingia, anachoenda kupiga, anaenda kupiga kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yenu. Wakati Solomon amefanya hivi vyote, sikiza nikwambie, Solomon hakuzini, ila aliposhindwa kuwa na kiasi akaoa wanawake wengi. Biblia inasema wakaja wanawake walioleta miungu mingine. Na Biblia inasema hivi, wakamgeuza moyo Suleiman. Kitu kile kile Mungu alichomuonya Suleiman akimtokea na kuongea naye kwamba linda moyo wako kwa sababu ninaujua moyo wako. The same Biblia inasema hivyo, ukisoma kwenye Wafalme pale 11, Biblia inasema hivi, wanawake wale wale, kwa sababu alishindwa kuwa na kiasi, wanawake wale wale wakaugeuza moyo wa Suleiman. Rafiki yako yule yule uliyemwona ni mzuri, ana uwezo wa kukugeuza moyo usimpende Mungu tena. Kazi ile ile ambayo ilikuwa inakupa kipato inaweza ikageuza moyo wako usitamani masuala yanayoitwa kumpenda Mungu. Stori zile zile unazozisikia, mtu yule anayekupigisha stori kila siku, usipokuwa makini naye ana uwezo wa kugeuza moyo. Moyo unageuzwaje? Moyo haugeuzwi hivi, unalishwa taratibu taratibu. Solomon alikuwa haabudu miungu mingine. Wanawake leo anamhadisia ambaye tunampenda Mungu wetu, akaanza kusikia habari za miungu mingine. Shetani anaweza akaweka project nayo ya miaka 10 kukubadilishia usiwe mlokole tena. Anaanza leo. Anaanza leo nini? Anaanza taratibu kukuletea mtu ambaye ukiongea naye leo haongei naye mpaka mwezi ujao. Lakini neno atakaloliongea linaweka mbegu ndani ya moyo wako. Baada ya mwezi unaanza kuongea story anazoongea yeye na unaanza kuzipenda. Ukianza kuzipenda baada ya mwaka taratibu unaanza kubadilishwa. Biblia inasema Solomon akatawala kwa miaka mingapi? 40. Maana isikose alipofika mwaka wa 20 wa kutawala kwake akaanza kupenda wanawake. Project ya shetani haipo katika mwaka wa 10 au wa 20 wa kutawala kwake, upo katika project ya miaka 40 mbele. Wanawake wanaokuja wakaanza kuingiza vitu taratibu kwa Solomon. Akilala na huyu, story anazopiga sio za Mungu wake. Story anazopiga ni za miungu ya kwao. Akilala na huyu, story aliyosikia jana ndio story anayosikia kwa huyu. Manake akitembea kwa wanawake wote 1000, hakuna hata mmoja anayeongea kuhusu habari ya kurepent. Kila mtu anamuonyeshea habari za Mungu wake. Kawaida moyo wa Sulemani miaka na miaka akamsahau Mungu kabisa. Mtu aliyekuwa anatoa sadaka kuliko mfalme yote, mtu aliyekuwa anaomba, mtu aliyekuwa anaomba mpaka Mungu anamtokea. Biblia inasema hivi, Mungu amemtokea Solomon mara ngapi? Mara mbili. Ngoja nikuulize, wewe lini umetokewa na Mungu? Yaani mara mwisho Mungu amekutokea lini? Sio kumsikia, kukutokea. Sizungumzii mtu ambaye alikuwa na papasa papasa, namzungumzia mtu alikuwa na mahusiano na Mungu ya karibu. Na sio kuwa mahusiano, Mungu ameongea kwa kinywa chake, anamwambia utembee katika njia zangu, usipende, angalia moyo wako, usioe wanawake wa kigeni. Mungu anaongea kwa kinywa chake kupitia kwa Solomon. Na huyo huyo aliyemsikia Mungu Hakutembea katika njia za Mungu. Sikiza, mimi nataka nikwambie, Mungu akikutokea wewe utakuwa mtakatifu wewe kuliko mwanadamu yoyote. Yaani ndo pap Mungu katokea hivi. Hauna haja ya kuambia chochote. Kila ukiangalia ile picha unakuwa mtakatifu. Kuna mtu amekuwa hivyo, lakini sikiliza nikwambie, sio yeye. Biblia inasema hivi, wanawake kampani aliyokuwa nayo ikaanza kumgeuza taratibu. Be careful na rafiki anayeongea nawe kila siku. Be careful sehemu ambapo moyo wako unaenda kulishwa neno la Mungu. Hello? Moyo ndio tunaotafuta. Na ndio maana mtu ambaye ana imani ya kitu fulani huwezi kumbadilisha huyo mtu. Kwa sababu gani? Moyo umefanya nini? Umebadilishwa. Nguvu za roho, ulimwengu wa roho, kabla haijamtafuta mtu, kinachotafuta ni moyo wake. Wakati Sauli amekuwa mtu wa kawaida, Biblia inasema alipokutana na Samueli, alipogeuka kuachana na Samueli, moyo wake ukabadilishwa hapo hapo, akawa mtu mwingine. Adui anajua nguvu ya moyo kuliko sisi wanadamu. Na adui akitaka kuleta uharibifu, anakamata kwanza moyo wako. Solomon alivyomtenda Mungu dhambi, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Solomon, nitaurarua ufalme ambao ulikuwepo juu yako na nitampa jirani yako. Lakini akasema sitaurarua kwako, nitaurarua kwa mtoto wako. Lakini kuna vitu Solomon akaanza kuexperience kwa sababu favor ya Mungu imeondoka. Kuwa makini, andika hivi vitu. Dalili za kwamba kibali cha Mungu kimeanza kuondoka kwenye maisha yangu. Kitu cha kwanza, maadui wanaanza kuinuka kinyume na wewe. Maadui wanaanza kuinuka kwa wewe. Maadui wako aina mbili. Kuna maadui wa ndani na maadui wa nje. Maadui wa nje ni nguvu za giza ambazo zinashindana na wewe kutoka kwenye familia yako, kutoka kwenye ukoo wako. Maadui wa nje ni nguvu za giza kutoka kwenye ukoo ama familia yenu zinazowatafuta wahusika wa hiyo familia. Kibali, ukishaanza kuona tu favor ya Mungu inaanza kuondoka kwako, mizimu ya kwenu inaanza kupata nafasi. Sio wewe ulianzisha nao vita. Inapata nafasi. Ni kwa sababu gani? Ulinzi wa Mungu unaanza kuondoka taratibu, kwa sababu haumtegemei tena Mungu, unazitegemea akili zako. Kibali, Mungu anaanza kukaa mbali na wewe, na Mungu alipo ndipo kibali chake kilipo. Solomon akaanza kupata maadui wa nje, sio maadui zake, maadui wa baba yake wakaanza kushindana na Solomon. Alipoacha kutembea katika njia za Mungu, alipoacha kukaa katika ukamilifu wa Mungu, kilichofuata, adui ambaye hakuwahi kuwepo akaanza kuinuka kinyume na Solomon. Maadui wa nje tupo, sawa? Fungua mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11:14. Wafalme wa Kwanza 11:14, nisomee.
Wafalme wa Kwanza 11:14. Ndipo Bwana akamwondokeshea Sulemani adui, Hadadi Mwedomu. Yeye alikuwa wa wazao wake mfalme wa Edomu. Kwa maana ikawa Daudi alipokuwa Edomu, naye Yoabu mkuu wa jeshi amepanda wazike waliouawa, akiisha kumpiga kila mwanaume wa Edomu. Kwa kuwa Yoabu alikuwa huko miezi 6 pamoja na Israeli wote, hata alipompoteza kila mwanaume wa Edomu.
17.
Yule Hadadi alikimbia, yeye na Waedomu wengine, watumishi wa baba yake, pamoja naye waende Misri. Yule Hadadi akali mtoto mdogo.
Hapo hapo Biblia inasema Mungu akaamsha nini? Akamwamsha Hadadi. Hadadi akaanza kuwa kinyume na Solomon. Lakini Hadadi, historia ya Hadadi, Hadadi hana upinzani, hana ugomvi na Solomon. Ila Biblia inasema hivi, Mungu akamwamsha nani? Hadadi, adui wa Daudi. Ghafla Hadadi, okay, historia ya Hadadi, Hadadi alikuwa ni Mwedomu, babake alikuwa ni mfalme. Daudi aliwapiga Edomu. Hadadi akakimbia na Waedomu wachache wakaenda Misri. Hadadi akalelewa na Farao, akawa mtu mzima, akawa na nguvu, akawa ni anajeshi. Akamwomba Farao ruhusa ya kurudi kwao. Aliporudi kwao, Hadadi akataka kulipiza kisasi. Kisasi cha baba yake anataka kukilipiza kwa nani? Kwa Solomon. Solomon anashangaa, anasema mbona simjui huyu Hadadi, sijawahi kufanya chochote kibaya. Lakini kuna ugomvi wa familia unaanza kuinuka. Biblia inasema hivi, lakini huo ugomvi haukuchochewa na Hadadi, ila Mungu ameuchochea. Kwa sababu hajatembea katika njia za Mungu, ghafla kunaanza mashambulizi kwenye maisha yako. Unashangaa baba yako alikuwa na pressure na wewe unaanza kupata nini? Pressure. Unasema mbona miaka yote sijawahi kuwa na pressure? Sasa hivi pressure imetokea wapi? Sikiliza, kuna Hadadi ameamshwa, ni kwa sababu haujakaa katika ukamilifu wa njia za Mungu. Adui anajua hakuna ulinzi wa Mungu sasa hivi kwako. Yaani kipindi chote Suleiman amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anamtumikia Mungu, anaomba vizuri, hatendi dhambi, haendi kinyume na mapenzi ya Mungu, yuko mkamilifu mbele za Mungu. Hakuna adui aliyesimama na Solomon. Kipindi moyo wake umegeuzwa, hatembei katika njia za Mungu, ghafla maadui wanaanza kusimama naye. Utashangaa ghafla vita vinaanza kuinuka kinyume na wewe. Magonjwa yanaanza kukuandama katika umri fulani. Sikiliza, rudi nyuma, angalia. Je, nimetembea, ninakaa katika sheria za Mungu? Kwa sababu hii dunia kuna vili, ulindwe na Mungu ama ulindwe na miungu mingine. Hadadi akasimama anaanza kushindana na Solomon. Vita inatokea wapi? Hadadi anataka kulipiza kisasi juu yako. Miungu, wakati unasali kwa nguvu zako zote, wakati unakesha, wakati unafanya nini, umekuwa mkamilifu wa Mungu, hauachi kumtolea zaka, hauachi kumtolea sadaka, hauachi kumwabudu, hata uwe bize vipi, utamtafuta tu Mungu. Utende dhambi vipi, utarudi magotini pa Mungu, haujachukuliwa na dunia. Adui alikuwa anakuogopa. Sikiza nikwambie, ulimwengu wa roho uko hivi, ukiwa na nguvu za Mungu zinajua una nguvu za Mungu. Na ukiwa mweupe zinajua wewe ni mweupe. Yaani sikia, unaweza ukanidanganya mimi bado unatembea na Mungu, lakini huwezi kunidanganya mapepo. Tukionana Bwana Yesu asifiwe, lakini Yesu asifiwe ndani yako. Yaani wanasema huyu naye anasemaga Bwana Yesu asifiwe. Mbona tuko naye kila siku? Biblia inasema Solomon ghafla Hadadi anamchapa Solomon. Solomon yule ambaye alikuwa ukisoma kwenye Biblia, majeshi na farasi wa vita aliokuwa nao Solomon ni wengi, lakini Hadadi aliyetoka Misri anamchakaza Solomon. Ni kwa sababu nguvu aliyopata Hadadi imetengenezwa na ulimwengu wa roho na sio yeye. Be careful. Ukianza kuona mashambulizi ambayo yapo kwenye familia yenu yanaanza kukurudia wewe, be careful. Anza kujua hapa kuna issue inayoendelea katika ulimwengu wa roho. Mtu wa pili, maadui wa nje. Mstari wa 23. Tena Mungu akamuondokeshea adui mwingine anaitwa Rezoni mwana wa Eliada, aliyemkimbia bwana wake Hadadezeri mfalme wa Soba. Anasema naye akawa adui wa Israeli siku zote za Suleiman. Zaidi ya madhara yake Hadadi, naye akawachukia Israeli, akamiliki juu ya Shamu. Biblia inasema hivi, Rezoni, adui mwingine. Biblia inasema Mungu akamwamsha roho Rezoni. Sasa hapa kwako wewe Mungu anawezekana hata hahusiki. Mizimu ya kwenu inamwamsha kisirani bosi wako. Mwanangu, unashangaa tu yule boyfriend anakuchukia. Sikiza, vita imeibuka. Alafu sio wewe, hii ngoma imeanzia kule mbali, lakini kwa sababu kuna issue hujakaa na Mungu sawa sawa, nguvu za giza zinajua. Rezoni, na Biblia inasema hivi, ubaya wa Rezoni ulikuwa ni mkubwa kuliko Hadadi.
Na akapigana maisha yote ya Suleiman. Yaani kuanzia kipindi ambacho Suleiman amemwasi Mungu, ghafla Rezoni alikuwa ni mpinzani mkubwa. Sasa hivi Suleiman ana maadui yao. Ana Rezoni, ana Hadadi. Lakini sababu kubwa ya hawa kuinuka ni kwa sababu amemwacha nani? Amemwacha Mungu. Ushindani wa ndani. Mstari wa 26 inasema hivi, na Yeroboamu na wa Nebati Mwefraimu wa Sereda, mtumwa wake Suleiman, ambaye jina lake mama aliitwa Serua, mwanamke aliyefiwa na mumewe, yeye naye akainua mkono wake juu ya mfalme. Yeroboamu sio mtu wa nje, Yeroboamu ni mtu wa ndani. Nisema adui atakupiga nje, mashambulizi atakuja ndani. Unashangaa pale pale ambapo umetoa muda wako na nguvu zako, uadui unaanza kujengeka. Kanisa lile lile ulojenga kwa fedha zako, uliotoa msaada, pastor wa hapo anaanza kuwa kinyume na wewe. Unajua kuna issue katika ulimwengu wa roho inaendelea. Hebu usishindane na pastor, rudi magotini. Familia ile ambayo unaisaidia, watoto wale wale ambao unawasomesha, ndugu wale wale ambao unawalisha, unawapa chochote, wanaanza kuinuka kinyume na wewe. Sikiliza, ukianza kuona vinatokea hivi, swala sio wao, kuna mlango katika ulimwengu wa roho umefunguliwa. Rudi magotini, hebu mtafute Mungu. Mungu, kuna kitu hakiko sawa, kuna kibali changu kinawindwa. Sasa nisidili na watu, hebu nidili na wewe. Kitu ambacho Solomon alishindwa kufanya, Solomon alitakiwa asidili na maadui. Solomon alitakiwa arudi kwa Mungu. Itakiwa aache wanawake wote, abakize hata angalau hata 10, si ndio? Solomon alitakiwa aache wanawake wote wa kigeni, aache kila kitu, arudi kwa Mungu, amwambie Mungu, nilishindwa kuwa na kiasi, nimekutenda dhambi. Mungu amrehemu, afu Mungu angeondoa wale maadui. Lakini humuoni sehemu Solomon akirepent. Yaani hakuna sehemu Solomon anarudi kwa Mungu ambaye Mungu, nimekosa, nisamee, ninalala. Nisamee Mungu. Hata kifo chake alisema tu Solomon naye akalala, akaenda. Lakini haionyeshi Mungu aliposema amemghadhabikia, ameenda kinyume naye, Solomon akitubu kama baba yake. Na ndio maana tuhitaji Mungu wa Solomon, eh? Tunataka Mungu wa Yakobo, Isaka, Yakobo na Ibrahim. Watu waliotembea katika ukamilifu wa Mungu. Yeroboamu ni mtumwa wake. Alafu Biblia inasema hivi, Yeroboamu akainuka kinyume na bosi wake. Ushawahi kuonaga umemlea mtoto mwenyewe, umemsomesha mwenyewe, alafu mtoto anainuka kinyume na wewe? Ushawahi kuonaga mamaji? Umemsaidia mtu mwenyewe, unamlisha mwenyewe, unampa kila kitu mwenyewe, na unampa ofisi mwenyewe, hadi kumuozesha unamuozesha mwenyewe, alafu yule yule anasimama kinyume na wewe. Ujue swala sio yeye, swala ni wewe. Umekaa karibu na Mungu, mlango gani umeufungua mpaka adui ndani yako anakurudia? Sikiza, Mungu anaamsha. Biblia inasema roho zinaamshwa. Kuna spirit zinafanya kazi kuwapa nguvu maadui zako. Watu ambao walikuwa unaweza kuwadefeat leo hii wanakudefeat wewe. Ni kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unawapa nguvu kwa sababu wewe hauna kinga ya kiroho. Yeroboamu akaanza kutembea, na Yeroboamu alikutana na nabii. Yule nabii akararua nguo, akakatakata vipande 12. 10 akaweka pembeni, viwili akaweka, akasema kama nilivyorarua hizi kabila 10 zitaenda na wewe, kabila 2 zitaenda na nani? Na Solomon. Kwa sababu Solomon hajatembea katika ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo Yeroboamu mtu dhaifu, mtu mtumwa, mtu ambaye alikuwa wa chini, leo hii anaweza akamuondoa Solomon kwenye kiti. Ndio ile ambayo you have everything, you have all the qualification, afu wewe unapewa barua ya redundancy. Na kuna yule karani darasa la 7 sijui form 4 anabakizwa kwenye nafasi yako. Kwenye ofisi ile ile wanasema hatuwataki wafanyakazi, ulitegemea watu ambao wana sifa ndogo waondolewe kwanza, ila wewe mwenye sifa kubwa ndio unayeondolewa. Yeroboamu hakuwa na sifa ya kuwa mfalme, lakini kwa sababu Solomon mwenye sifa hatembei katika njia za Mungu, Solomon anaondolewa, Yeroboamu anapewa nchi. Ukitembea ukizijua sheria za kiroho, ndugu yangu, katika vitu ninavyokuombea mwaka huu, kuwa mtu wa toba na rehema. Sio kama naeleweka.
Usijihesabie wewe ni mtakatifu hata siku hii, siku moja. Hujui umedondokea wapi. Solomon alikuwa anajipa moyo hivi kwamba sijazini, mimi nimeoa, sijafanya nini? Sijazini. Wakitafutwa wazinzi wa Israeli humkuti Solomon akiwa ni mzinzi. Lakini Solomon alishindwa kujua kutokuwa na kiasi, adui alitumia huo mlango kuleta uharibifu kwenye maisha yake. Mungu akamnyang'anya nguvu, akaanza kuwapa maadui zake nguvu zile zile. Yeroboamu akaanza kuzitumia kumuondoa kwenye kiti Solomon. Na Solomon akafa, lakini mtoto wake aliyefuata, Biblia inasema hivi, alinyang'anywa ufalme wa baba yake. Yeroboamu akachukua mataifa ya Israeli yote, yeye akabakia na mataifa mawili, Yuda na Benjamin. Kitu ambacho kimetokea siku nyingi kikaanza kumfuatilia watoto wake. Inawezekana wewe ukamaliza vizuri, lakini nataka nikwambie, tusipokaa katika nguvu za Mungu, inawezekana watoto wako wasienjoy maisha ambayo wewe unaenjoy. Kwa sababu adui atakuwa after them. Adui atakuwa anawafuatilia kwa sababu kuna sehemu hujafika. Kuna mlango usipokuwa una uwezo wa kufunga, adui ni rahisi akautumia huo mlango kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Kiasi, kiasi, kiasi. Wiki hii nitafanya sana maombi kwa sababu nataka nifundishe sana. Jumatano nitaendelea na sehemu ya pili. Jumatano tutakuwa tuna ibada. Jumatano nitaendelea sehemu ya pili ambayo nitaelezea kwa urefu sana. Kuna watu ambao adui anawawinda ni kwa sababu kuna kitu amekibeba kwenye familia. Na adui anasababisha kwa namna yoyote waondolewe kwenye hiyo nafasi. Kuna mtu anaitwa Amnoni, nimemuelezea? Nitaingia sana deep Jumatano. Amnoni ni mtoto wa kwanza, ana ukuhani, ana ufalme. Lakini adui alimuinda kwa sababu alishindwa kujizuia. Anawaka tamaa mpaka anamtaka dada yake mwenyewe. Na alipolala na dada yake akamchukia dada yake kwa sababu hayakuwa mapenzi ya Mungu. Na baada ya hapo katika ulimwengu wa roho alikuwa ameshapoteza nafasi ambayo alitakiwa kupata. Mtu mwingine anaitwa Ruben. Ana ukuhani, ana ufalme. Ufalme ambao Yuda wanao haukuwa wa kwao, ulitakiwa uwe wa Ruben. Ukuhani ambao Lawi alikuwa nao kina Musa haukutakiwa kuwa wa kwao, ulitakiwa kuwa wa nani? Wa Ruben. Lakini kwa sababu ya tamaa ya kulala na mke wa baba yake alinyang'anywa katika ulimwengu wa roho, akapoteza. Adui hayuko after watu wa kawaida, adui yuko after watu ambao wamebeba kitu cha kimungu ndani yao. Kuna tabia ambazo zinawaka ndani yako ama kwa watoto wako, huyo mtoto kuwa naye makini, kuna kitu cha kimungu ambacho kinawindwa ndani yake. Esau anatakiwa kuwa ndio makabila 12 yalitakiwa kuwa ya Esau, sio ya Yakobo. Lakini Biblia inasema hivi, ukisoma kitabu cha Waebrania inasema na asiwepo mzinzi kama nani? Asiwepo mwasherati kama Esau, kwa sababu alipoteza haki yake kwa chakula kimoja tu. Always adui hayuko after mtu ambaye ni wa kawaida. Always adui yuko after mtu mwenye kitu cha kimungu. Leo tumeangalia kiasi. Nataka tuangalie targeted people ambao adui anawatafuta. Jumatano tusikose. Ijumaa kutachimbika. Jumapili tunaenda kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, tuwe na mchana mwema. Amen.